Lazima tukumbuke kwamba tuko safarini. Kulluna musafirun, sote sisi ni wasafiri, na safari yetu ataondoka mmoja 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 mmoja, kama vile mwewe anavyochukua kitoto cha faranga wa kuku, mmoja mmoja, na wala hatutanabahi. Tumekuwa wajanja sana wa mipango ya kidunia, mpaka kuiba, mpaka kudhulumu, mpaka kudanganya, lakini tuwe na dunia. Alafu baada ya hapo, au tutarajia kwamba haipo akhera? Labda yakini zetu hazijui kama kuna akhera, kwa sababu kama mtu unakuwa na yakini akhera ipo na utahesabiwa, kwa nini unakuwa unakumbatia sana dunia? Allahu fala mudhilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala kama amarna bidhalika azza wa jal fi kitabihi al-hakim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, madaru khutbatina lilyaumi haula hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma annahu qala akhadhani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai wa qala kun fi dunya ka'annaka gharib au abiru sabil. Wa kana Abdullah ibn Umar yaqul idha asbahta fala tantadhir al-masa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Watukufu katika imani, hadithi niliyosoma ni hadithi ambayo imo katika Sahihi Bukhari aliyoipokea Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wa huwa aslun fi tazahudi ani dunya. Hadithi hii wanazuoni wameitumia sana kuwafundisha watu na kuwahamasisha watu kuikumbatia akhera na kuacha kuikumbatia dunia. Abdullah ibn Umar anasimulia kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika bega lake akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa katika dunia kama wewe ni mgeni au mpita njia. Na yeye mwenyewe Abdullah ibn Umar Mara nyingi alikuwa akipenda kusema, kuwaambia watu, idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa idha amsayta fala tantadhiri as-sabah wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika, kwamba inapokufikia asubuhi jitahidi kutenda khera na kheri kana kwamba hutofika jioni, na unapoingia jioni jitahidi kufanya kheri kana kwamba hutofika asubuhi. Natumia vizuri afya yako njema kabla hujafikiwa na maradhi, na vile vile tumia uhai wako na afya yako aliyokupa Allah tabaraka wa taala kabla hujafikiwa na umauti, kwa sababu utakuja tamani upewe japokuwa dakika mbili za kutenda yale ambayo uliyaacha wakati ukiwa na afya njema, lakini hutopata nafasi hiyo. Vile vile mtu atakuja tamani anapofikiwa na mauti, angalau angepewa siku moja kurudi ulimwenguni ili ayatende yale ambayo ameyaacha, lakini hatopata fursa ya namna hiyo. Ndugu zangu katika imani, sote ni mashahidi namna walimwengu tulivyokuwa mbio nyingi katika kuitafuta dunia, na tunapokuwa katika mbio hizo tunaacha na kusahau kabisa tulioahidiwa na Allah tabaraka wa taala katika maisha ya kiakhira. Tumekuwa ni werevu sana katika kuitafuta dunia, lakini tumekuwa ni wajinga mno katika kuitafuta akhira, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala anasema walal akhiratu khairul laka minal ula, najua kwamba akhira ni bora kwako wewe kuliko dunia, lakini imekuwa kinyume chake. Sasa hivi mbio zetu nyingi zimekuwa katika kuikusanya dunia, hali ya kuwa dunia hiyo haitupendi, na tunaiacha kuitafuta akhera kwa juhudi na maarifa, hali ya kuwa akhera ni bora kwetu sisi kuliko ilivyokuwa dunia. Ndugu zangu katika imani, maneno haya Allah tabaraka wa taala pia ameyasimulia katika Qur'ani pale alipoelezea kwamba watu wema na manabii walikuwa ni wosia wao mkubwa katika kuwahusia wafuasi wao, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anasimulia kisa cha mu'min ali Firaun, idh qala ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mataa wa innal akhirata hiya darul qarar. Mu'min ali Firauna pia alitumia fursa hii hii kuwahusia watu waliomzunguka kipindi hicho kuhusu unyonge wa dunia na ubora wa akhira. Allah tabaraka wa taala anamnukuu anasema, enyi watu wangu, hakika maisha haya ya dunia ni starehe chache, wa innal akhirata hiya darul qarar, na hakika ya akhira ndiyo nyumba ya utulivu na ya kila neema ambayo mwanadamu anahitajia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtambuzi na mjanja ni yule ambaye atakuwa anatumia uhai wake kwa ajili ya kuitafuta akhira yake, kama ambavyo atatumia afya yake katika kuitafuta akhira yake kabla hajafikiwa na maradhi na kizuizi cha aina yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya ameyasisitiza katika hadithi yake sahihi pale alivyosema, ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla hujapatwa na mambo matano. Akazungumzia katika mambo matano hayo, shababika kabla haramika, yatakiwa mtu atumie ujana wake kabla ya utu uzima wake. Na haya yote watu wazima wanajua tukisema hivi kwa nini. Mtu ambaye bado yuko kwenye rika la ujana akisikia maneno haya aweza akayachukulia ya kawaida, lakini mtu ambaye tayari ameshauonja utu uzima na uzee Anaelewa vizuri maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ightanimu khamsan qabla khamsik shababika qabla haramika, utumie ujana wako vizuri kabla ya uzee wako hauja kufikia. Uzee una mambo mengi, uzee una changamoto nyingi ambazo zinakwamisha juhudi za mwenye kutaka kheri kufanya kheri. Nafsi yaweza ikawa inataka kufanya kheri, lakini uchovu wa kiwiliwili ikawa unamzuia kufanya kheri hizo. Nafsi yaweza ikatamani kusimama kiamu laili, lakini kwa utu uzima ule ikawa anasongeka kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo ni wakati mzuri yule ambaye bado yuko kwenye rika la ujana kuhakikisha ujana wake anachuma mambo yaliyokuwa mazuri, mambo ambayo yatamfurahisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tukumbuke kwamba watilka alayamu nudawiluha baina nas, hizi ni siku ambazo Allah anazigeuza geuza kwa watu. Leo wamuita mwenzio mzee, lakini kumbuka kwamba na wewe unakoelekea ni kwenye uzee, na wewe yatakufika haya. Kwa hiyo tumia vizuri ujana wako kabla utu uzima wako na uzee wako haujakufikia, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo utakumbana nao katika utu uzima huo. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo matano yale akazungumzia wasihatika kabla maradhika, tumia vizuri afya yako kabla ya magonjwa yako. Mtu anapokuwa katika hali ya ugonjwa, basi kuna kheri nyingi ambazo anatamani kuzifanya, lakini hawezi kuzifanya kwa wakati ule. Ni wakati mzuri ukiwa una afya njema, una kiwiliwili kizuri, waweza kufanya chochote katika kheri, basi kuitumia nafasi yako hiyo, kwa sababu katika maisha haya hakuna ambaye atadumu na hali moja mpaka kufa kwake. Kumbuka kwamba afya yako uliyokuwa nayo, kuna siku itafikia afya hiyo itatetereka na utaingia katika maradhi ambayo yatakuzuia na mambo mengi. Na watu wengi wanafeli katika kutambua neema ya afya, na kuitambua kwake mtu akawa anatenda mazuri ambayo ni akiba yake pale ambapo Allah tabaraka wa taala atamuonja na maradhi. Leo afya zetu njema tunazitumia katika mambo ya upuuzi. Mtu kwa kuwa na afya, basi itakuwa yeye kazi yake ni kusapoti mambo ya mipira, kusapoti mambo ya ngoma, kuingia katika mambo yenye kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Kumbuka neema ya afya unaitumia vibaya. Wakati ule ambapo unatumia afya yako katika njia mambo hayo, waonaje kama afya yako na kipindi kile ungechukua msahafu ukausoma? Waonaje kipindi kile kama ungetumia faragha ile ukajikurubisha katika adhkari, ukamtaja Allah tabaraka wa taala? Ni wazi kwamba afya yako kipindi kile ungelikuwa umeitumia vizuri. Kwa hiyo tutumieni afya njema kabla hatujafikwa na maradhi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo matano yale ametufundisha kwamba wafaraghika kabla shughulika, kutumia nafasi unaoipata, faragha unaoipata kabla hujashughulishwa. Mwanadamu kama tulivyosema hawezi kubakia kwenye hali moja hiyo hiyo akawa na faragha siku zote. Utashughulishwa tu madamu uko duniani. Kama utoshughulishwa na la kheri, basi utashughulishwa na la shari. Allah tabaraka wa taala tulinde na shari hizo. Angalia vijana hapa waliopo katika rika la ujana, wengi wana faragha, kwa sababu wale ambao wamevuka kwenye ujana wanashughulishwa sana. Yule anashughulishwa na mke, yule anashughulishwa na mtoto, yule anashughulishwa na hivi, mara kuna hili, hujakaa vizuri, ambua mtoto kafukuzwa shule, uende huko. Ulikuwa ukisoma waacha kusoma, uenda tatua la shule, mara waambiwa mwanao huko kafanya hivi, mara lazima yatakupata shughuli kama hiyo. Kwa hiyo katika kipindi ambacho una faragha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba tutumie faragha zetu katika kujichumia yaliyokuwa ya kheri, kwa sababu itafikia wakati mtu atashughulishwa, kheri kuzichuma itakuwa ni mbinde, Na itakuwa ni tabu sana. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo matano aliyotuambia kwamba tuyatumie vizuri kabla ya kupatwa na mambo matano, akatuambia tutumie uhai wetu, pumzi hizi ambazo tunapumua. Leo mwanadamu unapumua, unakwenda unakotaka, unafanya unalotaka. Itafikia siku Allah tabaraka wa taala uhai atauchukua, itakuwa uwezi kufanya unachotaka wala kwenda unakotaka, bali utapelekwa kule watu wanakotaka, na vile vile utafanyiwa yale watu wanayoyataka. Sasa usingojee kipindi hicho ukafanyiwa. Faragha unayo, uhai unao, siha unayo, vitumie vizuri vitu hivi kabla hujafikiwa na kipindi ambacho hutokuwa na mamlaka ya kufanya chochote katika mwili wako. Ndugu zangu katika imani, dunia hii Waswahili wanasema dunia hadaa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema dunia hadaa kwa njia nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya hulwatun khadratun, dunia ni tamu sana. Ndiyo yale yale maneno ya Waswahili wanaosema dunia hadaa. Ukizembea dunia lazima ikuteke. Dunia ni tamu sana. Kila siku inavyoenda ndipo dunia unapohisi ladha yake na utamu wake. Kama hutokuwa na tanabuhi na hutopata taufiki ya Allah tabaraka wa taala, waweza ukajiliwaza kwamba utaishi duniani miaka yote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala huenda akakufungulia katika neema za kidunia mpaka ukasahau kwamba na wewe ni katika wale wanaosubiriwa na mauti, ukawa unasahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dunia ni tamu, tena dunia ni ya kijani, maana yake inapendeza, inampendeza mtu, haswa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemfungulia kidogo katika milango ya kidunia, basi aweza akafikia mpaka kuona kila mtu ni mjinga na yeye ni mwerevu. Lakini kumbe hizi ni katika hadaa za kidunia. Dunia ina kawaida ya kumwadaa mtu kama wa sampuli hiyo. Angalia bwana mmoja katika hukama anasema, hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min adhalili tusimmu bisihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Dunia kawaida yake ni kumpa uziwi mtu asokuwa na uziwi. Dunia kawaida yake ni kumtia kipofu asokuwa na upofu. Hata kama macho anayo mtu anaona wenzie wanakufa. Hata kama masikio anayo anasikia matangazo ya vifo, watu wanatangaziwa wamekufa. Lakini kwa kuwa dunia kawaida yake ni kumliwaza mtu, mtu ataona kwamba yale yanawahusu wenzie, yeye hayamuhusu. Tusimu bisihriha qauman wa tu'mi. Dunia ina uchawi mkali sana, ambao uchawi huo dunia inatumia kumtia kiziwi yule ambaye hana uziwi na kumtia kipofu yule ambaye hana upofu. Angalia mmoja katika salihin anasema, kaifa yafrahu man yaumuhu yahdimu shahrahu wa shahruhu yahdimu sanatahu wa sanatahu tahdimu umrahu. Nashangaa mtu akaliwazika na dunia mpaka ikawa anapata furaha ya kuendelea katika dunia, hali ya kuwa dunia hiyo kila siku moja anoitumia katika dunia inavunja na kuharibu mwezi. Mwezi zile siku 30, kila siku moja unayokaa imeharibu ile miezi yako ambayo utakuwa unaishi hapa duniani. Kama ulikuwa umebakisha mwezi mmoja, maana yake hii leo Ijumaa ikiisha, uhesabu tena mwezi, shavunjwa mwezi na siku hii moja, na kesho nayo inayokuja inavunja tena, inavunja tena. Siku inavunja mwezi na mwezi unavunja mwaka. Kama una miaka iliyokadiriwa kubakia imekuwa sio miaka tena, ni miezi. Na mwezi nao na mwaka nao unavunja umri wako. Umri uliokadiriwa kuishi miaka 20 inakuwa tena sio miaka 20. Kaifa yafrahu man yahdimu yawmuhu shahrahu Yawa vipi mtu anafurahi duniani hali ya kuwa siku moja anayoishi inavunja mwezi wake aliotakiwa kuishi, na mwezi wake aliopangiwa kuishi alioumaliza unavunja mwaka wake aliotakiwa kuishi baadaye, na mwaka wake aliotakiwa kuishi akiuishi umevunja umri wake aliokadiriwa kuishi. Kaifa yafrah? Vipi mtu huyu ana furaha? Wallahi, tungelikuwa tuna akili timamu ya kuifahamu akhira yetu na kuifahamu dunia yetu vilivyo, basi ingelikuwa ni kama yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, lau nyinyi mngelikuwa mwayajua kama ninavyojua mimi, basi ingelikuwa mwalia sana na mwacheka kidogo. Lakini angalia hapa duniani tunacheka sana kuliko kulia. Kuna watu mpaka wamefikisha umri wa mbali, lakini hajapolia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, jicho lake halijatoka machozi. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanahusu baadhi ya watu ambao wameiangalia dunia vilivyo, wakaona kwamba dunia ni kama Allah tabaraka wa taala anavyosema kwamba ni maisha ya starehe chache ya kuliwaza wanadamu. Lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathiran, lau mngelikuwa mwajua vile ninavyojua mimi, basi mngecheka kwa uchache na mngelia kwa sana. Lakini vicheko nafikiri ndio vimekuwa vingi duniani kwa sababu tumeliwazika na dunia kuliko vilio vya kuiona dunia kwamba inatupeleka sehemu mbaya. Hatuoni hilo, ndio maana hatulii wala hatuna huzuni, bali siku zote mipango yetu ni mipango ya kidunia, wala hatuna mipango thabiti ya kuwekeza katika akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yaqulu Abul Baqa: hiya ad-dunya kama shahadtuha duwalun man sarra'u zamanun sa'atuhu al-azman. Watukufu katika imani, dunia siyo nyumba ya kuikumbatia, bali dunia ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, iwe ni mapito ya kuifuata akhera, kwa sababu maisha yetu ya hapa duniani ni maisha ya tabu na dhiki na shida ukilinganisha na maisha ya kiakhera. Dunia hii hata upewe nini, bado shida utakuwa nazo kama mwanadamu. Dunia hii hata upewe nini, bado shida utakuwa nazo. Watu wengi wanahisi kwamba kuondokewa na shida ni mtu kupewa mali. Watu wengi wanawaza hilo, lakini sio hivyo. Waweza ukakosa mali ukawa na furaha kumshinda mwenye mali. Waweza ukawa na mali ukawa na matatizo ukatamani yule anoishi kwenye kibanda ambacho ukiwa nje wamuona ndani. Maisha anayoyaishi ya furaha na bashasha. Kwani hao mnosikia wanaojinyonga mwafikiri hawana mali? Wengi wao wana mali, lakini wanajinyonga kwa sababu hawakuijua akhira wala hawakumtambua Allah tabaraka wa taala, pamoja na mali zote walizokuwa nazo. Maana yangu kwamba mali sio solution la kuleta furaha, bali ucha Mungu na kuielekea akhera ndiyo jambo pekee lenye furaha. Mwanadamu akiwa na ucha Mungu, mwanadamu akaijua dunia ilivyo, basi hata mtu ale nini pale ataona ni kawaida, kwa sababu moyo wake umetaallaki na Allah tabaraka wa taala na akhera. Yule ambaye ana hasadi kumfanyia mwenziwe ni kwa sababu moyo wake taallaka bidunia, umefungamana na dunia. Huwezi kufungamana na akhera ukawa na hasadi juu ya mwenzio, neema ya mwenzio, hata siku moja. Kwa hiyo shida zote zinaletwa kwa sababu wanadamu wengi tumekuwa tunaipenda dunia kuliko akhera, Ndiyo shida inapoanza hapo. Lau ingelikuwa tuna ikibali ya akhera, basi mtu hata apande nini, mtu hata awe na mali gani, mtu hata awe na nini, wewe utamwona ni takataka za kidunia, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema. Kwa sababu nini? Mali nini? Mali nini? Mali kuna moja kati ya mawili, ima itakuacha au utaiacha. Itakuacha kwa kufilisika au utaiacha kwa kufa wewe mwenye mali. Sasa raha ya dunia ni nini? Hata ukikunjuliwa nini, raha yake ni nini? Kumbe kuna siku utaondoka, utakwenda kumbana na hesabu za Allah tabaraka wa taala. Raha ya dunia ni nini? Kwa nini dunia? Na nususi zote na tahadhari zote Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezipigia kwa mifano mibaya dunia. Mathalu la hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun zinatul hayati dunya. Mifano yote mibaya Allah tabaraka wa taala ameipigia dunia, mpaka amefikia kusema kwamba dunia Allah ameipigia mfano kama maji yanayoteremka kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatul ardhi, mimea ikashamiri katika ardhi vizuri kabisa, lakini kutahamaki Allah akaleta jua, mimea ile ikafinyaa, ikawa mazao yale yamekuwa ni makapi na mabua tu. Tadhruhu riyah, upepo unakuja unapeperusha, hakuna mazao, hakuna nafaka, hakuna nini. Ndivyo ilivyokuwa dunia. Dunia mtu aweza akakunjuliwa, ikawa watu wote wanatamani na wao wawe kama yeye, kama watu walivyotamani kuwa kwa Karuni. Kuna watu walitamani mithla ma uti ya Karun innahu ladhu hadhin adhim. Kwa nini na sisi tusingepewa mali kama alivyopewa Karuni? Karuni amekuwa na heshima kubwa hapa mjini, kila mmoja anamtaja Karuni, lakini angalia mwisho wake ulikuwa nini? Cha kutamani, tutamani kupewa taufiki na Allah tabaraka wa taala katika amali, na kupewa taufiki ya Allah tabaraka wa taala kuikumbatia akhera. Dunia lazima tutaiacha au itatuacha, moja katika mawili hayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dunia hii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, dunia hadaa, na Waswahili wakasema hivyo hivyo, dunia hadaa. Sasa wangojea nini? Hatusemi tuiache moja kwa moja dunia yetu, hapana, lakini dunia iwe ni mazra'atun lil akhirah, iwe ni sababu ya kuipata akhera. Kama Allah amekufungulia mali duniani, basi iwe ni sababu ya kuingia peponi. Kama Allah amekufungulia ilmu duniani, basi iwe ni sababu ya ilmu yako kuingia peponi. Kama Allah amekupa watoto duniani, basi watoto wako iwe ni sababu ya kuingia peponi. Hii ndio itakuwa ni yule aliyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu amemuita mwerevu yule ambaye itakuwa anatenda kwa ajili ya akhera yake. Lakini mali leo, mali nyingi twatumia kwa ajili ya dunia, tumeichoma duniani na twateketeza duniani. Watoto pia twawawekeza kwa ajili ya dunia. Tumezungumza katika baadhi ya hotuba zetu, watoto imekuwa ni fitina kubwa kama ilivyokuwa mali kwa wazazi. Mtoto uwekezaji wake mkubwa anawekezewa mtoto ili awe nani duniani. Tuwaipenda sana dunia. Watoto wasomeshwa shule za gharama, sio mbaya kama uwezo upo, sio mbaya, lakini upande wa dini yake umewekeza nini kwake yeye? Kuna watu yeye ataka ile shule ambayo ina ada kubwa sana, yeye ndo ahisi pana masomo shule kama hiyo. Sehemu fulani ada yake ngapi kule? Kule milioni 4, na kule sehemu nyingine kule milioni 6. Basi nitampeleka mwanangu kule kwenye milioni 6. Lakini mtoto huyo hafundishwi kuijua akhira yake. Tutapata nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Lazima tukumbuke kwamba tuko safarini. Kulluna musafirun, sote sisi ni wasafiri, na safari yetu ataondoka mmoja mmoja, mmoja mmoja, kama vile mwewe anavyochukua kitoto cha faranga wa kuku, mmoja mmoja, na wala hatutanabahi. Tumekuwa wajanja sana wa mipango ya kidunia, mpaka kuiba, mpaka kudhulumu, mpaka kudanganya, lakini tuwe na dunia. Alafu baada ya hapo, au tutarajia kwamba haipo akhera? Labda yakini zetu hazijui kama kuna akhera, kwa sababu kama mtu unakuwa na yakini akhera ipo na utahesabiwa, kwa nini unakuwa unakumbatia sana dunia? Jamani, dunia hii hiya aqallu min alqalil, dunia hii ni chache katika vichache. Wako wapi waliopita? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuko hapa kwa mambo mawili, tunatakiwa tuishi hivyo. Mtume ameshatufundisha namna ya kuishi duniani. Tuishi katika njia kuu mbili: gharib, mgeni. Mtu aliyokuwa mgeni katika mji hafanyi maandalizi na uwekezaji kwenye mji ule. Mgeni yoyote ameenda chuma sehemu ili arudi kwao akawekeze kwao. Leo ukipata safari ya kwenda Morogoro kibiashara, watu watakuona huna maana kwamba wafanye uwekezaji huko, wewe mwenyewe uko huku. Kwa hiyo uenda zako kule, unaandaa vyakula, unakuja kwenu huku kuwekeza. Lazima tuwe kama wageni hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo. Kwa hiyo uwekezaji wetu mkubwa watakiwa uwe akhera, kwa sababu ndio twenda ishi huko. Uwekezaji mkubwa watakiwa uwe akhera. Na siku zote napenda kutolea mifano. Allah tabaraka wa taala, mtu anampa mali akawa na majumba zaidi ya 4, lakini ameshindwa kujenga hata msikiti wa futi 4 kwa 4. Hata msikiti. Wewe kweli una yakini na akhera? Hata msikiti, hata madrasa, chumba kimoja cha madrasa hujawekeza kwa akhera katika sadaka tunjaria. Kwa hiyo lazima tukumbuke kwamba ima mali zitatuacha au sisi tutaziacha mali, ima dunia tutaiacha au sisi tutaiacha dunia. Hili halina mahala wala halina shaka. Tumuombe Allah tabaraka wa taala aturuzuku mwisho uliokuwa mwema. Allah tabaraka wa taala atujalie mali ziwe ni za kheri kwa ajili ya kusimamia dini yake. Allah tabaraka wa taala atujalie watoto waliokuwa wema, iwe ni mtaji wetu mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala tukifika mbele yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jamii sahabati wat tabi'in watabi lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.